Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni tu. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba katika moja kati ya track ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana hapa Bongo ni hii ngoma ya Aslay pamoja na Harmonize, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana amepata fursa ya kufanya kazi na Aslay, na tunafahamu kwamba Aslay ni kwa muda mrefu sana alikuwa yuko nje ya game ya Bongo Flava, alikuwa hajatoa ngoma kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana walikuwa na complain wakiwa wanaomba kwamba Aslay arudi kwenye game, kwa sababu ni msanii ambaye wanafahamu kabisa kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuimba na ana fan base kubwa, watu wanamkubali. Literally tunaweza tukasema kwamba watu wamekuwa wakimshuhudia ukuaji wa kimziki kwa Aslay kuanzia bado akiwa bado mdogo mpaka anavyozidi kukua, kadri ya siku zinavyozidi kwenda amekuwa katika macho ya Watanzania. So Aslay kupotea tu katika game hivi hivi ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli viliwaumiza watu wengi sana na walikuwa wana demand Aslay arudi. Sasa Aslay ameamua kurudi chini ya usimamizi wa kampuni mbili kubwa hapa Afrika kama vile Sony pamoja na Rockstar Africa ambao wamemrudisha Aslay na amesha record na anataka kutoa ngoma back to back. Kuna album inakuja, lakini pia vile vile kabla ya yote Aslay ameamua kuachia track mbili kutoka kwake kama vile kwa ajili ya mashabiki zake. Moja kati ya ngoma hizo inaitwa Moza ambalo ni jina la mamake mzazi Aslay, lakini pia vile vile Moza ni jina ambalo Aslay pia amempa mtoto wake, yani yule binti wake, binti wa Aslay anaitwa Moza pia. So ukiachana na hilo, hiyo ni ngoma ya kwanza. Ngoma ya pili inaitwa Follow Me, ambayo hii ni ngoma ambayo amefanya na Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo Harmonize bwana amepata fursa adhimu kabisa ya kumkaribisha tena Aslay katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Nadhani hizi ngoma zitakuwa very successful na watu wengi sana wamesha note kwamba Aslay mwenyewe pia atakuwa pamoja na management yake, wameangalia wameona kabisa kwamba msanii ambaye ana potential sasa hivi ni Harmonize. Kwa hiyo wameamua wafanye kazi na Harmonize, wamehisi kabisa kwamba moja kwa moja itapokelewa kiuwepesi zaidi na mashabiki. Sasa tukirudi kwenye upande wa ngoma hiyo ambayo inaitwa Follow Me, ngoma ambayo amefanya Aslay na Harmonize humo ndani, ni kwamba Harmonize alishaanza kutoa hint kwamba kuna ngoma inakuja kati yake yeye na Aslay. Kuna ngoma takriban nne wiki hii Harmonize anataka kutoa, lakini mojawapo ya ngoma hizo ni hii hapo ambayo inaitwa Follow Me ambayo atakuwa humo ndani ya Aslay pamoja na yeye mwenyewe Harmonize. Na Harmonize amesema kwamba the king is back, yani mfalme ambaye ni Aslay amerudi katika game ya Bongo Flava, na pia vile vile Aslay mwenyewe pia amekubali uwezo ambao ameufanya Harmonize. Nadhani kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa tulishazungumza kwamba Aslay alimzungumzia Harmonize kwamba katika ile ngoma amefanya vizuri sana. Sasa this time around ni kwamba Aslay amekiri kwamba Harmonize amemfunika, kitu ambacho watu wengi sana hawaku expect kwamba kuna msanii ambaye anaweza akawa humble kiasi hiki akakubali kwamba msanii mwenzie katika ngoma amefanya vizuri kuliko yeye. So hicho ndo kitu ambacho Aslay amekisema kwamba Harmonize amemfunika vilivyo katika hii ngoma ambayo inakuja hivi karibuni inaitwa Follow Me. Sasa kupitia page ya Aslay, Aslay bwana amemposti Harmonize. Aslay amemposti, ameweka picha ya Harmonize kisha akaandika pale, bwana narudia verse pumbafu, una adabu, alafu akamtagi pale Harmonize kwamba narudia verse pumbavu una adabu, akamtagi pale Harmonize. Na pia vile vile Konde Gang nao pia wakaposti hiyo, akaandika kwamba bwana verse ndoige, yani verse ndoige. Ndoige ni ile ngumi ambayo anaizungumziaga Mandonga kwamba ni ngumi ambayo inakata kona na kufuata popote ulipo. Kwa hiyo hapa Konde Gang, page ya Konde Gang officially wamepost hivyo, wamesema kwamba verse ndoige inakufuata kokote ulipo, follow me Aslay akiwa ameshirikiana na Harmonize, Konde Gang for you. So kuna mtu hapa akaja akasema kwamba bwana kila anayemshirikisha Harmonize huwa lazima alalamike kwamba kafunikwa, sijui kwa nini, na ndiyo maana hata Sadala pia hawezi kumshirikisha, anajua kabisa atafunikwa mno na uimbaji wake mbovu. Ameandika hivyo. Lakini kuna page nyingine hapo ameandika pia kuhusiana na hilo hilo swala, amesema kwamba Aslay aliposti pia vile vile kuna comment hapa Aslay ameiweka, amesema kwamba bwana sema umeimba sana mzee, punguza hasira, akamtagi pale Harmonize. Hapo akasema kwamba narudia verse pumbavu una adabu, yani akiwa anamaanisha kwamba Aslay baada ya Aslay kuona kwamba Harmonize ameua, Aslay amesema kwamba anarudia verse pumbavu huna adabu, afu akamtagi pale Harmonize akiwa anamaanisha kwamba yani Aslay anataka kurudia verse baada ya kuona kwamba verse ambazo ameziweka Harmonize mule ndani ni kali sana, ni kwamba Aslay ameamua afute arudie tena verse kwa sababu ameona kabisa kwamba Harmonize hana adabu humo ndani, amemfunika bwana. Hapa Harmonize amekuja akaijibu hiyo akasema kwamba limebaki lisaa, yani imebakia lisaa moja ili ngoma itoke, lakini Aslay yuko ameshaanza kusita, anaogopa kuachia ngoma, anadai kwamba anataka arudie verse ambazo zipo mule ndani ambazo yeye ameziimba, kwa sababu kile akilinganisha verse zake na za Harmonize anaona kama vile za Harmonize ni kali sana, na ndio maana akasema kwamba bwana, inarudia verse, pumbavu, una adabu, akamtagi hapo Harmonize. So hii ni moja kati ya vitu ambao ni utani kati ya wasanii, na hii inatengeneza hype kubwa sana, na watu wanakuwa wanajua kabisa kwamba nini hasa wanaenda kukisikiliza katika ngoma hii ambayo inaitwa Follow Me ambayo ameshirikiana Aslay pamoja na Harmonize. Sasa kuna mtu hapa amesema kwamba mbona Aslay analalamika sana kwamba Harmonize amemfunika, na kuna page nyingine hapa ameandika kwamba Aslay akili kufunikwa na Harmonize kwenye wimbo wake. Yani huu wimbo tunafahamu kabisa kwamba ni wimbo wa Aslay unaitwa Follow Me, lakini amemshirikisha Harmonize, lakini humu ndani Harmonize amemfunika Aslay na Aslay ameamua arudie tena kurekodi upya verse. So kuna page hapa ameandika bwana, ikiwa yamebakia masaa machache tu ifike ile siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Aslay kuona mikwaju miwili akiiachia na mfalme Aslay. Aslay ameamua kurudia verse yake aliyoimba katika wimbo ambao ameshirikiana na Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Follow Me. Aslay amefikia uamuzi huo kutokana na kile kinachosemekana kwamba Konde Boy hana adabu na kuimba verse kali kuliko yeye mwenyewe mwenye huo wimbo. Moza pamoja na Follow Me ni mikwaju mipya kutoka kwa Aslay ambayo inatarajiwa kuachiwa siku ya Jumanne tarehe 29 Novemba 2022. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa watu wamekaa mkao wa kula, wanasubiria kuona track hizo zinatoka kwa Aslay Isiaka. Siku hii ya leo kuna ngoma mbili kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kuna ngoma inaitwa Moza, lakini pia vile vile kuna ngoma inaitwa Follow Me ambayo ni collaboration kati ya Harmonize pamoja na Aslay. Yani Harmonize humu ndani ameshirikishwa, lakini kwa mujibu wa Aslay mwenyewe kama alivyosema, amedai kwamba Harmonize amemfunika, hivyo basi imembidi aende kurudia tena verse. So leo bwana, nadhani mashabiki, wadau wa mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava nadhani watakuwa wametulia. Watakuwa wametulia huku wanasubiria mechi za kombe la dunia, lakini still at the same time watakuwa pia wanasubiria mikwaju miwili kutoka kwa Aslay. Aslay ni moja kati ya wasanii ambao nadhani kusema kwamba naweza kusema kwamba amevunja rekodi kwa sababu Aslay alishawahi kuachiaga ngoma takriban zaidi ya nne kwa mkupuo na zikafanya vizuri, yani zote zilikuwa ni hit song. Haijawahi kutokeaga kwamba msanii akaachia hit song nne at the same time na zote zikafanya poa, huaga ni kwa nadra sana, lakini Aslay ana hiyo record ambayo ameiweka hapa Bongo, na ni moja kati ya vitu ambavyo nahisi kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemjengea heshima kubwa sana mpaka leo hii, na amekuwa na mashabiki ambao ni very royal, yani royal fans. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba katika hii ngoma ya Follow Me, kama sasa hivi utakuwa umeshaisikiliza au kama bado hujaisikiliza, hebu tuambie unahisi kwamba nani amefanya poa zaidi kati ya Aslay mwenye ngoma yake na Harmonize. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @DramaTVOnline. Mimi naitwa Pablo Montana.